Highlight. Una simu tu mashoto pale.
Wewe leo una imani tunashinda goli 5?
5 na mimi kwa hiyo.
Sawa sawa, nashukuru sana. Ndugu yangu anasema leo tunashinda goli 5, ni mshabiki wa Taifa Stars, anasema kuwa leo Taifa Stars itaondoka kwa goli 5. Pia mkono wangu wa kulia niko na Dula Mbabe, Atatuambia naye pia ili goli la Taifa Stars amelionaje na pia analizungumziaje kwa sababu ni goli zuri sana. Dula, Watanzania sasa hivi wanakufuatilia kupitia online TV ya Kaskazinimix juu ya goli la Taifa Stars.
Oi, oi, oi.
Wewe kwa upande wako unalizungumziaje?
Bwana, goli liko poa, goli liko bomba na bado tunaendelea kuisupport kwa asilimia 100%. Natamani lipatikane goli la 7 au la 8. Kama mimi Abdalla Pazi maarufu kama Dula Mbabe nishazoea kuwapiga watu knockout raundi ya 3 na Taifa Stars wanampiga mtu knockout raundi ya 3. Tuombe Mungu.
Bwana, ndio alikuwa maneno ya ndugu yangu Dula Mbabe. Tuendelee kuangalia mpira, umekuwa mzuri sana, mzuri kabisa. Taifa Stars wanaonyesha jinsi gani wana hasira nyumbani kwetu, taifa letu, vijana wetu, uwanja wetu.
Ya kwetu sote.
Unataka kuniambiaje? Hatari sana, hatari sana. Leo nyumbani tunataka tuone tunaondoka na ushindi wa goli ngapi, au sio? Tunaona Taifa Stars wanacheza mpira mzuri. Uganda tunaanza kuwaona sasa hivi wameelemewa kwa jinsi mpira ulivyokuwa unaendelea. Tunaona Uganda wamezidi kuelemewa sana sana sana. Taifa Stars wanacheza sana mpira. Naona mpira umeanza pale kwenye lango la timu ya Uganda, wanaanzishana tena, mpira unarudi kwa golikipa. Tunaona bado Taifa Stars kwa goli moja, Uganda wakiwa hawajapata kitu. Tunaweza tukaenda mpaka mapumziko bila Uganda kurudisha hili goli, mimi sijui. Ila wewe Mtanzania ambao unatufuatilia sasa hivi kupitia Kaskazinimix Online TV, unaweza ukadondosha komenti zako juu ya mechi hii kubwa kabisa ya kitaifa inayofanyika leo hii hapa jijini Dar es Salaam kwenye viwanja vya Taifa. Kuweza kuziona basi leo hii nenda moja kwa moja kwenye hiyo link, bonyeza, utapata video nyingi. Mpira mapumziko, mpira mapumziko, Taifa Stars wakitoka kifua mbele kwa kipindi hiki cha kwanza kwa goli moja, Uganda wakiwa wametoka bila goli lolote. Je, yeah, kipindi cha pili kitakuwaje? Mimi nakuomba wewe Mtanzania ambao unatufuatilia kupitia online TV ya Kaskazinimix, usitoke kwenye TV yako, twende pamoja tukaangalia vipindi vinavyofuata.